السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, anuhlaku wa fina salihun. Je, tutaangamizwa kweli wakati miongoni mwetu kuna watu wema? Je, Allah kwa nini akileta majanga mbalimbali huwapata mpaka wale walio wema? Kwa nini Allah akiteremsha balaa lake, akateremsha mtihani wake au adhabu yake au msukosuko wake kutokana na madhambi ya viumbe wake, kwa nini basi adhabu hiyo, balaa hilo, msukosuko huo na janga hilo linawapata hadi wema? جاء في صحيح البخاري برقم 7059 من حديث أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها وأرضاها.
Imekuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 7059 kutokana na hadithi ya mama wa waumini, mama yetu Zainab bintu Jahash, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anatusimulia, anatuhadithia na anatuambia ya kuwa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama istayqadha min an-nawmi fazi'an muhmarran wajhuhu yaqulu la ilaha illa Allah wailun lil'arab min sharrin qad iqtarab. Mama yetu anatuambia ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja ya masiku akiwa amelala, akiwa amepumzika ndani ya nyumba yake, ghafla tahamaki akastuka Mtume wetu Muhammad, bimaana ametoka usingizini ili hali ana uoga fulani, ana hofu fulani, akatoka huko alikotoka akaja kwa mama Zainab huku akisema la ilaha illa Allah wailun lil'arabi min sharrin qad iqtarab. Ole wao Waarabu, ole wao Waarabu kutokana na shari ambayo imekwisha karibia. Bila ya shaka kama alilala alipata njozi, na njozi pekee ambayo ni ya ukweli kabisa na ni ya wahyi ni njozi ya manabii na mitume. Ndugu zangu, kwa kuwa mama Zainab anamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali hiyo kwa mara ya kwanza mbele ya macho yake, ilibidi amuulize Mtume swali, akamwambia. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo sema wailun lil'arab min sharrin qad iqtarab, ole wao Waarabu kutokana na shari iliyokwisha karibia. Yeye Mtume akasema laqad futiha alyawma min radmi yajuja wa majuja wa mithlu hadhihi wa aqada au halaqa bi usbu'ihi wallati taliha. Akasema Mtume Muhammad, leo hii kizuizi cha Yajuja wa Majuj kimekwisha funguliwa. Akasema Yajuja na Majuj kizuizi chao kimekwisha mfunguliwa. Kisha akatoa mifano kwa vidole vyake viwili. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ndipo mama yetu akamuuliza, faqalat ummul mu'minina Zainab anuhlaku wa fina salihun. Akasema mama wa waumini Zainab, hivi ewe Mtume wa Allah, ni kweli sisi tutaangamizwa wakati baina yetu kuna watu wema, wakati watu wema wapo na wanaishi na sisi? Faqala naam, akasema Mtume Muhammad ndiyo. Idha kathura alkhabath, endapo machafu na maovu yatakithiri, basi adhabu ya Allah litakapokuja halitochagua wala kubagua, watu wataangamizwa hata kama kuna watu wema miongoni mwao. Naam, katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna an-nasa idha ra'aw almunkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi. Watu itakapofika sehemu wakaona maovu mbalimbali, machafu mbalimbali na munkarat mbalimbali, kisha hawakuwa tayari kuzibadilisha, kuzikemea na kuzisemea, basi wajue ya kuwa hukaribia Allah kueneza adhabu yake kwao wote. Katika Suratul Maida aya nambari 78 79, sikiliza Allah anasemaje. Chanzo cha Laaniwa kwa Bani Israil. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min Bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daud na Nabii Isa alayhim assalam, kutokana na kuchupa kwao mipaka, kutokana na kuasi kwao na kuchupa kwao mipaka. Kanu, walikuwa wana tabia la yatanahawna an munkarin faaluh, walikuwa hawakatazani pindi ambapo wengine watakapofanya maovu na machafu. Labisa ma kanu yafalun, na ni mabaya mno waliokuwa wakiyafanya. Aya hii 78 78 79 Al-Maida sura ya 5 yatufahamisha ya kuwa wana wa Israeli kwa kuasi kwao na kuchupa kwao mipaka, lakini kwa kuachana kwao, bimaana ya kwamba baadhi wanapofanya maovu na machafu, wengine walikuwa hawakatazi na hawakatazani. Basi Allah anasema wamelaaniwa wana wa Israeli kwa sababu hizi alizozitaja. Katika sahihu ya Ibn Hibban kwa nambari 7314, hadithi ya mama yetu kipenzi chetu As-Siddiqatu bintu As-Siddiq wal Habibatu zawjatu al-Habib Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, inna Allah idha anzala satwatahu بأهل الأرض وفيهم الصالحون فيهلكون بهلاكهم أو فيهلكون بهلاكهم. فقال صلى الله عليه وسلم فيهلكون بهلاكهم. فقال يا عائشة، mtume akasema ya Aisha, inna Allah idha anzala satwatahu biahli niqmatihi wa fihim as-salihun fayusabuna ma'ahum thumma yub'athuna ala niyatihim wa a'malihim. Mama Aisha anamuuliza Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, hakika ya Allah apatakapoteremsha adhabu yake, mtihani wake, balaa kutoka kwake, ili hali ardhini tunaendelea kuishi na watu wema, je, wema nao wataangamia na kuangamizwa kwa maangamizi ya wengine? Akasema Mtume Muhammad, ewe Aisha, hakika ya Allah atakapoteremsha mtihani wake, balaa yake, adhabu yake, kisha akasema kwa watu ambao wanataka kuwafanyia visasi na kuwaadhibu, ili hali ndani yao kuna watu wema, basi Mtume anasema wema nao watapatwa na ile adhabu ya Allah, na kisha watafufuliwa siku ya Kiyama juu ya nia zao na amali zao. Hadithi hii ni hadithi ya Mama Aisha iliyokuja katika Sahihu Ibn Hibban kwa nambari 7314. Na pia imekuja katika sahih, katika Musnad ya al-Imamu Ahmad, ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika hadithi ya Ummu al-Mu'minin Ummu Salama, pale aliposema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ila idha dhaharat al-ma'asi fi ummati ammahum Allah azza wa jalla bi'adhabin min indihi, faqultu ya Rasul Allah amma fihim au ama fihim yawmaidhin salihun? Qala bala. Qalat fakayfa yasna'u ulaika? Qala yusibuhum ma asaba an-nas thumma yusayyaruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwan. Mama Ummu Salama anasema Amepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, pindi ambapo maasi yatakapodhihiri na kushahiri na kuenea kwa umati wangu, basi Allah ataleta adhabu itakayowaenea wote kutoka kwake. Ummu Salama akasema, ya Rasulullah, ama fihim yawma idhin salihun? Ina maana ikiwa adhabu ya Allah itakapokuja kwa sababu ya maovu na machafu ya watu, adhabu hiyo mpaka inawaenea watu wote, ina maana hakuna wema siku hiyo katikati ya watu hao. Akasema bala, wema wapo. Akasema fakaifa yasna'u ulaik, watafanyaje sasa wale wema ambao nao pia umepatwa na adhabu au mtihani au balaa kutoka kwa Allah? Akasema Mtume Muhammad, watapatwa na kile kile ambacho watu kimewapata, kisha Allah atawasaidia wao kuomba maghfira kutoka kwake, msamaha kutoka kwake, watapata maghfira ya Allah na radhi za Allah kwa ujumla. Ndugu zangu, khutba yetu hii ya leo ambapo ni khutba ya tano, khutba ya tatu tangia tuanze kuzungumzia janga hili la corona, ambapo nategemea kwa taufiki ya Rahman leo kumalizia anwani hii ili siku zinazokuja tuingie na anwani zingine. Leo tunazungumzia kwa nini Allah akileta mtihani au akileta adhabu au akileta balaa au akileta msukosuko au mtihani kutoka kwake kwa sababu ya maovu na machafu ya watu, kwa nini huwapata mpaka wale ambao ni wema? Na kama nilivyotangulia kusema, wenyewe mmesikia akwali mbalimbali za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akidadavua na kuchambua masala hayo, takriban hadithi kama tatu: hadithi ya Ummul Mu'minin Zainab, hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha na hadithi ya Ummul Mu'minin Ummu Salama. Naam, ndugu zangu, katika suratu Shura Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kuwa balaa lolote, janga lolote, msukosuko wowote, msiba wowote utakaotupata ni kutokana na yale tuliyoyachuma kwa mikono yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Na wala hamjapatwa na msiba wowote, mtihani wowote, balaa lolote, msukosuko wowote, ila ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Lakini kumbukeni ya kuwa hakika ya Allah husamehe mengi katika mnayoyafanya. Katika suratu Nisa sura ya 4 aya nambari 79 Allah akasema, ma asabaka min sayyiatin famin nafsika, hautopatwa au haijakupata baya lolote lile ila ni kutokana na nafsi yako. Qala ba'du almufassirin, wakasema baadhi ya ulama tafsir, ay bidhambika, yani hautopatwa na baya lolote ila ni kutokana na madhambi yako. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi ya kuwa maovu yameenea, machafu yameenea, na munkarat zimeenea, madhambi na maasi yameenea mpaka yanafanywa wazi wazi, tena kwa matangazo ya hali ya juu. Hayo yakishafanywa kwa namna hiyo na staili hiyo, tutegemee kupata misukosuko mbalimbali na majanga mbalimbali katika ulimwengu huu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3474, 3474, hadithi ya Aisha alipomuuliza mtume wetu Muhammad kuhusiana na gonjwa la taun, akamwambia Rasulullah, taun ni nini? Ni mtihani kama mtihani au ni adhabu kutoka kwa Allah?
Mama Aisha akasema fa akhbarani, akanikhabarisha, akaniambia, akanifahamisha ya kuwa annahu adhabun yab'athuhu Allahu ala man yasha, tauni ni adhabu ya Allah huwapelekea awatakao. Wa anna Allah ja'alahu rahmatan lilmu'minin. Kisha Mtume Muhammad akasema, na hakika ya Allah gonjwa hilo hilo la taun amelifanya kuwa ni rahma kwa waumini. Kwa hiyo huenda ikawa magonjwa mbalimbali yaliyopo katika ulimwengu wetu huu yakawa au ukawa ni adhabu kwa wengine na rahma kwa waumini. Kisha Mtume akasema laisa min ahadin yaqa'u ta'un, hakuna mtu yoyote yule ambaye atapata gonjwa la ta'un au litampata gonjwa la ta'un, fayamkuthu fi baladihi, akatulia katika nyumba yake. Ndio leo tunasikia tunaambiwa stay at home, khalik fi baitik, tulia katika nyumba yako. Mtume Muhammad hayo amekwisha yasema siku nyingi sana, zaidi ya miaka 1400 zilizopita. Sikiliza, pokea wewe, sikiliza daktari wa madaktari na mwalimu wa walimu, kiumbe bora katika viumbe wa Allah, Mtume Muhammad, mjuzi wa wajuzi katika viumbe wa Allah, naye si mwingine ni Mtume Muhammad. Anatuambia ya kuwa gonjwa la taun na gonjwa lolote ambalo ni gonjwa ambukizi litakapompata mmoja wenu akatulia katika mji wake, akatulia katika nyumba yake. Leo kuna karantini. Karantini hii imeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema atakaipatwa na gonjwa la taun akatulia katika nyumba yake ili asiwaambukize wengine, lakini sabiran, hali ya kuwa ni anafanya subra, muhtasiban, hali ya kuwa anategemea kwamba hii ni utakaso, huu ni utakaso, kwamba Allah atamlipa thawabu kwa namna anavyoteswa na gonjwa hili, na akategemea malipo kutoka kwa Allah. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lah, hali ya kuwa anajua ya kuwa hakuna litakalompata ila lile ambalo Allah amekwisha muandikia. Huyo atakayefanya hivyo akatulia katika nyumba yake, hali ya kuwa anafanya subra, hali ya kuwa anategemea malipo kutoka kwa Allah, hali ya kuwa anaamini fika ya kuwa hakuna linaloweza kumpata ila ni lile ambalo amekwisha muandikia Allah. Mtume Muhammad anasemaje? Sikiliza malipo yake, sikiliza thawabu zake huyo mtu. Akasema illa kana lahu mithlu ajri shahidin, huyo Allah atamlipa thawabu nzito kabisa yenye mfano sawa na thawabu ya mtu shahidi. Na korona pia inaingia katika hadithi hii. Atakayetulia karantini akafanya subira, hawaambukizi watu, akategemea malipo kutoka kwa Allah, akafahamu ya kuwa halikumpata ila kwa sababu Allah amekwisha mwandikia, huenda naye Allah akamlipa malipo sawa na malipo ya shahidi. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, hizi ni zama za kukhofishana, hizi ni zama za kuzinduana, hizi ni zama za kuambiana. Angalieni ndugu zangu, Allah anasemaje katika suratul Isra? Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, wala hatutumi, hatuleti alama zetu, ishara zetu, aya zetu illa kwa lengo la kutaka kuwahofisha waja. Na ndio maana jua lilipopatwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wakasema jua limepatwa kwa sababu ya kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini wakati jua likipatwa au mwezi ukipatwa? Kipi alichokuwa akifanya na kipi alichokisema? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى Allah, وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jua lilipopatwa, ndugu zangu, ametoka nyumbani kwake huku hali ya kuwa ana hofu, huku anakwenda mbio, anatoka katika nyumba yake anaelekea katika nyumba ya Allah. Masahaba wanasema mpaka shuka linakaribia kumdondoka, anaingia msikitini. Ndugu zangu, Mtume Muhammad alikuwa akipatwa na hofu juu ya Allah, akiona alama kubwa kubwa za Allah, akiona jua limepatwa au mwezi umepatwa. Ndugu zangu, leo sisi jua likipatwa, mwezi ukipatwa, tunafanya ni fashion na kununua vioo fulani au kununua miwani fulani kuenjoy. Tazama jua lilivyopatwa. Lakini kwa wacha Mungu kama Mtume Muhammad alikuwa akilichukulia hilo ni ibra tosha kwake na kwa ummati wake. Mtume Muhammad amepatwa na hofu kitendo cha kupatwa na jua au kupatwa na mwezi, akasimama juu ya mimbar akasema, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah, hakika ya jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah. La yankasifani wala yankhasifani limauti ahadin wala lihayati, vikipatwa havipatwi kwa sababu ya kifo cha mtu au kuzaliwa kwa mtu kama wanavyodai baadhi ya watu wenye itikadi iliyo mbovu kabisa. Kisha akasema, mtakapoona hali hiyo kimbilieni kusali mpaka Allah awaondolee kupatwa kule. Waislamu, binafsi gonjwa la corona nalichukulia kwamba linahitaji mazingatio ya hali ya juu. Tangia nipate akili ndugu zangu, sijapatapo kuona ulimwengu mzima umetikiswa, si kwa vita. Kumbukeni ya kuwa haya sio vita ya Marekani na China, si vita ya ngapi ya dunia, bali karusi tu, yani kirusi, virus inazingua na kupeleka dunia pale ambapo sio sahihi. Na mazingatio ni kwamba kirusi kimeanzia katika nchi za kitajiri zaidi, halihitaji mazingatio. Na kirusi kimeenea zaidi katika nchi ambazo si za Kiislamu kuliko za Kiislamu. Na leo wanarudi katika mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad: usafi, kunawa mikono, kusukutua, kujikutia maji puani. Wanarudi katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nihitimishe khutba yangu katika Suratul Ankabut aya nambari 40. Angalia Allah anavyosema namna gani alivyoangamiza watu mbalimbali kwa sababu ya makosa yao, madhambi yao, maovu yao na maasi yao. Allah katika Al-Ankabut anazungumzia nyumati mbalimbali zilizopita, akasema fakullan akhadhna Bidhambihi, kila mmoja katika wao tumemtesa na kumadhibu na kumkamata kwa madhambi yake. Tazama sampuli nne za adhabu alizowaadhibu Allah nyumati zilizopita kwa sababu ya kukithiri kwa madhambi yao. Allah anasema faminhum man arsalna alayhi hasiba, miongoni mwao wapo tuliowapelekea kimbunga cha changarawe. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na miongoni mwao wapo ambao wamenyakuliwa na ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwao wapo ambao tumewadidimiza katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao wapo ambao tumewazamisha katika maji mbalimbali. Kisha akasema wama kana Allahu liyadhlimahum, wala hakuwa Allah mwenye kuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio walikuwa wakidhulumu nafsi zao. Hii ni aya ya Qur'ani. Ikiwa hii ni aya ya Qur'ani, basi na tunaamini ya kuwa kumbe wenzetu waliopita nyumati zilizopita, kutokana na madhambi yao, maasi yao, maovu yao, machafu yao, waliadhibiwa kila mmoja kwa sampuli na namna alivyotaka Allah. Kwa nini mimi na wewe tusiadhibiwe kwa sababu ya maovu na machafu tulionayo? Bali zama zetu madhambi yote yaliyotendwa na watu wa nyumati zilizopita plus na mpya za kwetu sisi tunatisha kuliko wao. Ndugu zangu, leo mwanadamu mwanaume kwa mwanaume wanataka kuoana. Leo nchi hizo hizo zinapigana kweli kweli na kutumia mamilioni ya pesa kutaka mashoga wanaume walioumbwa na Allah hali ya kuwa ni wanaume kimaumbile, kwamba wakubali, tukubali kuwaita maanti na madada wakati ni wanaume na ndevu wanazo. Leo wanadamu wanafunga ndoa na mbwa, wanadamu wanafunga ndoa na wanyama. Umati zilizopita hayo hatukuyasikia ndugu zangu. Leo mwanamke kwa mwanamke wanaoana, hatari kubwa sana. Turudi kwa Allah jalla fi ulah. Vinginevyo Allah anasema katika suratu Al-Hijr, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu ya kuwa hakika yangu mimi Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia. Wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, lakini vile vile waambie ya kuwa hakika ya adhabu yangu ni kali mno. Suratul Hijri, waambie waja wangu hakika yangu mimi ni mwingi wa kusameh na mwingi wa kuraham, lakini pia adhabu yangu na hakika ya adhabu yangu ni kali mno. Waislamu, nataka nitoe wito kwa walimwengu na ulimwengu kwa ujumla, niseme ya kuwa janga hili la corona tukitaka litoweke na liondoke haraka sana, basi tufanye jambo moja, na hii ni sera ya Qur'ani tukufu, Suratul An'am sura ya 6 aya nambari 43. Allah anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, na lau watakapojiwa na mitihani yetu, balaa kutoka kwetu, janga kutoka kwetu, mtihani kutoka kwetu, tadarra'u, lau wangeli cool down, wakanyenyekea kwa Allah. Walakin qasat qulubuhum, Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, lakini nyoyo zao ndo zinazidi kupigwa na kutu na kuwa na kutu na kupata ugumu, na shaitani amewapambia yale waliokuwa wakiyafanya. Allah haleti mtihani kwetu ila anataka tunyenyekee, tumtambue na turudi kwake, na hakuna aliye tayari kupokea wakosefu kama Allah jalla fi ula. Walidhalika katika suratu Rum aya nambari 41 anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi, uharibifu umedhihiri mno bara na baharini kutokana na yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili apate kuwaonjesha baadhi ya mambo mabaya walioyafanya. La'allahum yarji'un, huenda wakarudi kwa Allah. Kwa hiyo Al-An'am, la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Al-An'am inatuambia suluhisho ni kumnyenyekea Allah na kusarenda na kuamini ya kuwa hakuna linaloweza kutupata ila kwa matakwa yake, na hakuna linaloweza kuliondoa hilo ila kwa idhni yake na matakwa yake. Na Suratul Rum anatuambia hatuletei sisi mitihani mbalimbali ila ni kwa sababu ya maovu kudhihiri bara na baharini, na hatuonjeshi Allah mitihani na adhabu mbalimbali kutoka kwake ila anatutaka turejee kwake. Kwa hiyo ulimwengu turudi kwa Allah, tumtambue Allah, tumtake msamaha Allah, tumbembeleze Allah, tuamini ya kuwa Allah yupo na ana uwezo usioelezeka. Ndugu zangu, Allah anasema katika Suratul Baqara, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, hivi wewe hujui ya kuwa hakika ya Allah ni mweza juu ya kila kitu? Gonjwa hili la corona mimi ninaamini litatoweka hivi karibuni kwa idhni ya Allah, kwa matakwa ya Allah, kwa mapenzi ya Allah. Na alhamdulillah, acha Waislamu, wazungu wenyewe wanarudi kwa Allah. Waziri mkuu wa Italy anaposema tumemaliza mbinu zote hapa ardhini, Italy ni nchi yenye nguvu, ni nchi yenye pesa na kila kitu, wameendelea kwa kila kitu ndugu zangu, lakini anasema tunasubiri msaada kutoka mbinguni. Nina hakika ikifika kafiri anatambua kwamba yupo muumba na anapatikana mbinguni, kama ilivyo aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, arrahmanu ala al-arshi istawa, ay ala wartafa. Hapo naamini ndugu zangu suluhisho litapatikana. Nimalizie Waislamu, ammi yake na Bwana Mtume Muhammad Al-Abbas, imethibiti kwake kama ambavyo Al-Hafidh Ibn Asakir alivyoipokea katika tarikhi ya Dimashq ukurasa 184 na 185. Ammi yake na Bwana Mtume Muhammad anatuambia, ma nazala bala'un illa bidhanbin wama rufi'a illa bitauba, halijapata kuteremka balaa, mtihani, janga, msukosuko, halijapata kuteremka kutoka juu kuja chini ila ni kwa sababu ya madhambi ya wanaoishi chini, na haitonyanyuka ikawaondokea tena ila kwa tauba zao. Allah Allah bitauba wal inaba warrujuu ila Allah, turudi kwa Allah, tumtaki Allah msamaha. Tumezidi sana. Allah, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa rahma zako na kwa baraka zako. Wewe ndiye bingwa wa mabingwa uliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, kama ulivyoweza kunyanyua mbingu saba pasina nguzo. Leo hii hakuna anayeweza kuona nguzo za mbingu licha ya ukubwa wake na uzito wake. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, Banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Kwa nguvu zako ulizoweza kunyanyua mbingu saba pasina nguzo, na kwa nguvu zako ambazo hazielezeki wala hazihadithiki, ya Rabbi tuondolee janga hili la corona. Ya Rabbi tuondolee magonjwa yote na majanga yote. Ya Rabbi tusameh makosa yetu. Ya Rabbi tunakiria kuwa sisi tuna madhambi na ni tumefanya madhambi, tumekukosea, tunakukosea usiku na mchana. Sisi ni wenye madhambi, watoto wa wenye madhambi. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا مذنبون أبناء المذنبين، اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إننا نعوذ بك من كورونا وما شابهه يا خالق الكون، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.